Siku ya Jumanne, makabiliano kati ya wahudumu wa bodaboda na polisi yalikwamisha shughuli mjini Kitengela. Ndiposa maafisa wa polisi wa kawaida na wale wa trafiki wameanzisha shughuli ya ukaguzi wa wahudumu wa bodaboda na tuktuk. Shughuli hii inanuiwa kuwatambua wahalifu wanaodaiwa kuwa miongoni mwa wahudumu hawa.
Kuja hapa ni utastakiwa, gari yako itaangaliwa upya, inaangaliwa kama ni driving license, unaangaliwa kama ni insurance, unaangaliwa kama kuna inspection sticker, kama gari yako kioo iko mzuri, kama iko makosa unaambiwa makosa yako ni hii na hii, enda rekebisha. Sawa sawa. Polisi wamebadilika, tuko na uwezo wa kustaki wewe, tuko na uwezo wa kufundisha wewe, tuko na uwezo wa kuwarn wewe. Sawa sawa.
Kila mhudumu alitakiwa kuwasilisha stakabadhi zake kwa ukaguzi, lakini wahudumu wa pikipiki za kawaida wamesusia shughuli hii kwa madai kuwa wananyanyaswa na maafisa wa usalama. Hata hivyo, wenzao wa tuktuk wameshirikiana na maafisa husika.
Kwa watu ya bodaboda na wafanyabiashara wa tuktuk, tunataka kulete nidhamu kati yao, kwa sababu kumekuwa na mambo ya furuku, kumekuwa na mambo ya insecurity na kukosa kukuwa na nidhamu kwa barabara, na tungetaka kukuwa na list ya wale waendeshaji drivers na wenyewe.
Pikipiki 15 zimebainika kuwa katika hali mbovu na wahudumu kadhaa kupatikana kukosa vibali vya kuhudumu. Seneta wa Kajiado Peter Mositet amewataka maafisa wa polisi pamoja na wahudumu hao kutafuta njia mwafaka za kusuluhisha mzozo kati yao ili kuhakikisha kuwa kila mkazi wa Kitengela amepata huduma bora na usalama.
Hiyo ni industry ambayo imeshikilia Kenya hii pia, na hiyo tunatambua kabisa kama viongozi. Kwa hivyo vile ninajua hata kama ni serikali ya kaunti, kama ni mipangilio iwekwe. Mimi ningetaka hata nione hivi, jamaa wangu, rafiki yangu, nataka nipate watu wa pikipiki, kila mtu ana kipande.
Wahudumu wa bodaboda wamelaumiwa kwa kuwepo kwa uhalifu miongoni mwao. Alex Kiarie, QTV.